Actually jamaa kwanza ni mtu wa tofauti sana nikutana naye, ni mtu ambaye very charming, tofauti na watu wengine, ni mtu fulani ambaye hajui lugha vizuri, lakini mtu ambaye anaonekana iko humble, yani sio mtu wa kujichukulia, ni mtu mkubwa, ni ile ni white color.
Ni rangi aina gani? Ni white color.
Rangi nyeupe.
Mbona kama waioni kama ni white color? Ni white ile.
Ni white color ambayo yani ni unaitengeneza stage ambayo unaitaka wewe sasa, kwamba iwe labda isiwe white sana, iwe platinum, kwa hiyo utataka wewe sasa unaiachia. Maana unaweka rangi unaihesabia dakika kwamba dakika fulani itakuwa rangi hii, kwa sababu inaenda na stage.
Wanasema air cutting ambayo ameitumia ni nguvu yako wewe, na ile ni kimataifa inaenda viral zaidi. Goli inaenda na goli la Pacome limeenda kuwa goli bora la wiki.
Actually kiukweli jamaa anafanya vizuri sana, na pia Young Africa kiukweli anafanya vizuri sana.
Mtazamaji wa S500 TV, tupo na brothers ambaye amekuwa akideal na masuala mbalimbali ambayo yanahusu mtindo, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa inspired na kazi ambayo huwa wanaifanya kunyoa watu maarufu ambao wamekuwa akitumia brand yake ama kutumia nguvu zake ama kutumia ubunifu wake kwa ajili ya wao kwenda mjini na kuweka attention katika mambo mbalimbali ya kimitindo kwa wasanii pamoja na watu maarufu. Ni brother ambaye anaitwa Dani ambaye saloni yake ama unaweza kusema barber shop yake iko maeneo ya Mwenge Mpakani hapa. Ukifika maeneo ya Mwenge Mpakani basi utakuwa umeweza kufika kwa Msukuma Cutting ambao wamekuwa wakideal sana na masuala mbalimbali ya mitindo hasa kwa wanaume pamoja na kina dada pia bila kusahau. Brother, mambo vipi?
Safi, inakuwaje bro?
Shwari.
Safi kabisa.
Bwana, nimefurahi sana kwa kufika hapa kwanza.
Yeah, tupo bwana, tupambana. Asante sana, karibu sana.
Kazi nzuri sana ambayo unaifanya na watu wameweza ku appreciate kile ambacho unakifanya. Hii inamaanisha nini kwanza kwenye maisha yako?
Actually ukipenda unachokifanya kwa kitafikia watu wengi na wewe utafanya vizuri. Yeah, hivyo.
Watu wengi wameweza kukufahamu, lakini watu wengi hawajui. Nipata kwamba taarifa pia na wewe ushe kumnyoa Harmonize na pamoja na mchezaji wa Young Africans ambaye sasa hivi ana trend sana, na juzi kati mchezo dhidi ya Al Ahly alifunga bao moja ya muhimu sana kwa upande wa Young Africans. Kama si bao lake, basi matokeo yangekuwa tofauti na vile ambavyo mashabiki wa Young Africans wangedhania. Kwanza Pacome uliweza kupata ile la kumnyoa ilikuwa kwaje? Network yake ilikuwaje mpaka kumfikia mchezaji huyu?
Actually Pacome ni mteja kama wateja wengine, so alinicheki kwenye Instagram yangu na kuna watu ambao waga naangalia kazi zangu kuna watu wake pia karibu ambao mimi ni wateja wangu, washikaji zangu, kani bana mcheki mshikaji, kanicheki, basi nikaenda kumhudumia.
Yaani ilikuwa ni kwamba aliona kazi yako kwenye mtandao wa kijamii.
Yeah, lakini yeye hajui Kiswahili na anaongea Kifaransa. Basi kuna watu ambao nafahamiana nao waliweza kuwacheki wakanicheki mimi, tukawa tumewasiliana, nikaenda kufanya naye kazi.
Hii mara ya kwanza kupata baba mchezaji.
Wachezaji mimi wengi sana nyoa, nilikuwa nanyoa hata kina Morrison nilikuwa hapo Tanzania nishanyoa watu kibao tu, kina Kagere, kina nani, watu kibao, hata wa Simba. Oh, ni wengi sana, siwezi hata wengine kwa kumbuka ambao nishafanya nao kazi. Ni wengi.
The first day Pacome anakuja hapa kwa ajili ya kumnyoa ilikuwaje? Yaani kwa maana ulifanya kitu gani ambacho ulijiandaa nacho hapo kuona kwenda kumnyoa mtu ambaye ni kwa maana maarufu sasa hivi kwa upande wa michezo?
Actually mimi ni mtu ambaye, actually jamaa kwanza ni mtu wa tofauti sana nikutana naye, ni mtu ambaye very charming, tofauti na watu wengine, ni mtu fulani ambaye hajui lugha vizuri, lakini mtu ambaye anaonekana iko humble, yani sio mtu wa kujichukulia, ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye anaweza akashare idea na kila mtu, akaongea na mtu vizuri. Kwa hiyo ni mtu fulani wa tofauti sana. Kwa hiyo mimi jisikia faraja kukutana mtu ambaye anaweza akamchukulia mtu mwingine asimchukulie tofauti, akamwona kama mtu wa kawaida, ya hivyo.
Lakini umesema kwamba yeye hajui Kiswahili na sisi tunajua kweli yule naye hajui Kiswahili, pa Kifaransa labda kinaweza kikaingia huko na mambo mengine. Wewe uliwezaje sasa ku contact naye, kuwasiliana alipofika hapa?
Anaongea Kiingereza actually, Kiingereza kidogo na Kiswahili kidogo, tuweza kuelewana kwa lugha hiyo. Yeah.
Kwa ajili ya alikuja na washikaji zake au alikuja yeye mwenyewe?
Ni yeye mwenyewe, no, nilimfuata yeye mwenyewe, sikuwa kuja, nilimfuata mwenyewe anakaa kwa apartment, kwa hiyo nikaongea naye tu kwa lugha ya Kiingereza, nikamfuata tukafanya kazi.
Hakuwa na mambo mengi nini, tunajua mtonyo.
Fresh tu jamaa anatoa vizuri tu, hana noma, ni actually hivyo ni mtu ambaye anajali sana. Achana na hela, lakini pia mbao tumefika pale kwake, akatuagizia vinywaji nini, tumeenjoy, tumefurahi actually.
Mtu ambaye ana asili ya ubinadamu unaweza kusema hivyo.
Yeah, of course.
Tumeondoka nacho siku uliyokutana naye.
Kweli.
Umenyoa watu maarufu kama unavyosema, lakini utofauti wa staili ya Pacome ilikuwaje?
Yaani mtu ambaye anapenda rangi, kwa hiyo tulishauriana tukaona tukiweka rangi itakaa poa. Alikuwa anaweka rangi before lakini haikuwa haiweki vizuri. Kwa hiyo tukashauriana tukaweka rangi, tukikata style hii itapendeza. Yeah, ikawa imekaa vizuri.
Kwa kifupi tuelezee ile jinsi ya kumdecorate mtu, yaani kumtengeneza vile uwe kama Pacome, unaanza na stage gani, stage gani mpaka unafika mwisho.
Ile ni style tu na ile ni style ya nywele ya brush. Kwa hiyo tulikata nywele, baada ya kukata nywele tukaweka rangi, kuchanganya rangi, tukapaka rangi ikawa vile.
Hii ni rangi aina gani?
Ile ni white color.
Ni white color. Lakini tunaona kama ni white color.
Rangi nyeupe.
Ni white ile.
Ni white color ambayo yani ni unaitengeneza stage ambayo unaitaka wewe sasa. Kwamba iwe labda isiwe white sana, iwe platinum, kwa hiyo utataka wewe sasa unaiachia. Maana unaweka rangi unaihesabia dakika kwamba dakika fulani itakuwa rangi hii, kwa sababu inaenda na stage. Inazidi kukua, kukolea zaidi inazidi kuwa yes.
Hii ni deals, yani inaonekana ni very complicated kama kitu hichi ambacho unaweza kujifunza kwa mtu mwingine.
Yeah, of course ni kitu ambacho ni very complicated. Watu wengi sana hiyo style hiyo kuchanganya hizo rangi hawawezi, ni kitu ambacho ni kigumu sana, kinahitaji akili sana, muda kukadiria na vitu ambavyo na kuchanganya kemikali zile mpaka rangi ya pia vile.
Hicho kitu ambacho yeye anakifanya kwa hiyo nywele zako kuziweka vile ni alishaona kwenye Instagram yako watu, kuna mtu share kumtengeneza vile akapenda au ilikuwaje?
Yes, of course, kwa sababu nikwambia kuna washikaji zako ambao karibu wengine washakuja kufanya huduma kwangu hapa ambao wanafanya pia wanafanya hizo kara na hivyo, kwa waliona kwenye Instagram yangu washikaji zake wamefanya huduma kwangu. Kwa hiyo ikampelekea yeye kuvutiwa ndo akanicheki.
Cheki. Lakini kuna saluni nyingi sana ama barber shop nyingi sana hapa Dar es Salaam na wengine wanajaribu kutafutia umaarufu kwa namna tofauti tofauti. Kwako wewe ni kitu ambacho kimekuja deal au kazi yako inaongea zaidi?
Mimi nadhani hakuna haja ya kupiga kelele na kutafuta umaarufu au kutafuta sijui nini. Ukifanya kazi yako nzuri tu kaipromote safi, watu wataona kazi, watakuja. Hakuna haja ya kupiga makelele na nini. Kwa kazi inaongea, kufanya kazi nzuri kila mtu atakutafuta.
Balozi, unasema balozi wa kwanza ni yule unayemhudumia. Kwa maana akienda huko amekutana na watu wengine ndivyo anazidi kukutangaza wewe kwa watu, atakuletea watu wengine zaidi. Nafikiri kauli unaweza ukaielezea vipi?
Yeah, hiyo kauli ni kweli kwa sababu mtu ukimhudumia vizuri akapenda huduma, mtu mwingine atamuona fanya wapi kitu sehemu fulani, kwa ndivyo wateja wanavyoelekezana, tofauti na kupiga makelele. Unamwaminisha mtu kwamba wewe unaweza kufanya kitu hiki, je, hicho kitu amekiona? So watu wanapenda reality na kitu ambacho kiko reality, mtu akiona kinamvutia, anakuja anafanya.
Pacome ni wewe kwa shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi shabiki wa Tanzania.
Utakuwa mnyama, utakuwa mnyama wewe.
Hamna, mimi nashabikia timu inayopenda inayofanya vizuri actually. Sijawahi kuwa na ushabiki na timu ya si Simba wala Yanga. Mimi napenda timu yote ikishinda nashabikia.
Tunasomea kiba tushagundua. Hutaki kugawa wateja au sio?
Hamna, actually mimi napenda tu mpira, yani napenda kitu kizuri yani. Actually yes, hicho ndo nachokipenda.
Young Africans inapambana kimataifa na unaona nguvu ya Pacome Zouzoua ni kubwa sana. Kwa mechi iliyopita dhidi ya Al Ahly, Pacome aliweza kuhusia kwenye goli ambalo Young Africans ilifanya wasawazishe bao kuwa mechi 1-1. Kama mechi ingeenda vile, manake matokeo yangekuwa tofauti na tungekuwa tunazungumza kitu tofauti hapa mjini. Hii kitu ilikumaanisha nini? Na ukiona the way wanasema air cutting ambayo ameitumia ni nguvu yako wewe, na ile ni kimataifa inaenda viral zaidi, goli linaenda na goli la Pacome limeenda kuwa goli bora la wiki.
Actually kiukweli jamaa anafanya vizuri sana na pia Young Africa kiukweli inafanya vizuri sana. Mimi ningezungumza kitu kimoja, timu ya Tanzania inacheza kimataifa, haijalishi wewe sio wewe ni Yanga, wewe ni Simba, nani, tungeipa push tuisupport kwa nguvu nyingi, sababu ni timu inatoka kimataifa, sio tena ndani. Kwa hiyo mimi ningeomba tu tusupport sana timu yetu inayotoka nje ya Tanzania, tukaungana tuchukue ushindi. Hicho ndio kitu kizuri. Kwa hiyo Yanga inafanya vizuri, kwa hiyo toka tu tushabikie kimataifa sasa, na jamaa anafanya vizuri sana kiukweli. Siku ile Pacome aliokoa Yanga, maana da ilikuwa sio poa yani, kwa hatari
Ilitoa hatari dakika za salama, afu mtaani kungelipuka huko.
sana kabisa.
Bwana, ulisema kwamba ushanyoa watu kama kina Morrison, Bernard Morrison, tofauti ipo vipi? Morrison alikuwa ni mtu aina gani?
Actually naye ni mtu ambaye ni mshikaji tu naye, yani Mosi ni mtu, ni mwana naye kwa yani unaona kama kichaa, lakini huku ni mtu fulani ambaye yuko tofauti sana.
Sana. Bernard Morrison wamuita wakili msomi.
Eh,
Kuna kitu ambacho katika hizi kazi yako ambayo unafanya kwa watu maarufu ambao uko ukidili nao, tofauti inakuja kwa kibiashara sasa, yani kwa maana inakupushi zaidi kutangaza, yani kwa maana nguvu iko vipi na pamoja na watu wa kawaida ambao wamekuwa wakidili na wewe.
Actually ina push kukutana na watu ambao ni maarufu wakafanya huduma kwao, trust inaongezeka, watu wanakuamini, unatengeneza wateja wapya, unatengeneza pesa, maisha yanaendelea.
Unawaambia nini watu ambao labda wamekuwa wanasita, kwa mtu ambaye anasikiliza video hii labda yupo Dar es Salaam na labda angependa kufanya kitu ambacho labda hata kama sio ya Pacome, hata kama sio ya Morrison, lakini atakuja kupata kitu hapa Msukuma Cutting maeneo ya Mwenge mpakani.
Yeah, mi ukinicheki tu Instagram yangu hai msukuma cutting_tz, namba zangu ziko pale, kwa ukinicheki tu unachokihitaji utachagua muonekano unaotaka, tutakuhudumia kama mteja. So mimi nawakaribisha tu, wasiogope, bei zetu za kawaida, waje tufanye kazi.
Unasema ushawahi kumnyoa Harmonize
Sio nisha kumnyoa, ni mteja wangu tu mkubwa, siku nyingi nafanya naye kazi toka almost 3 years.
miaka 3, unafanya naye kazi.
Yes.
Na the most ana appreciate kile ambacho unakifanya.
Yeah, of course. Unaona.
Kiwango gani ambacho wewe unafikiri kwamba kwa nini cutting wako watu wengi sana hapa Dar es Salaam?
Mimi nadhani ni kazi kwa sababu ningesingekuwa appreciate mpaka sasa singekuwa nafanya naye kazi, ningesha move on. Unaelewa? Mpaka sasa nafanya naye kazi, ninaamini bado ananiamini, tunafanya kazi. Yes, kwa hivyo.
Harmonize ni mtu wa aina gani? Labda kwenye usisema kama mzungumzia Pacome, Harmonize ni mtu wa aina gani kwa wewe ulivyokaa naye kwa muda huo mrefu?
Ni mtu tu naye ni mwana, yaani hiyo mtu ambaye ni kijana, yeye ni mwana na washikaji, so yani sio mtu ambaye sijui ni mzungumziaje, ni mtu ambaye tu ana appreciate, anakubali mtu anachokifanya basi. Yeah.
Labda tunaweza tukamaliza vipi hii interview kwa kuambia nini Watanzania, labda kile ambacho unaweza kukizungumza labda kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza.
Mimi cha kuambia Tanzania tusapotiane kwenye kazi zetu, tupendane, tusapotiane tu. Mtu anapofanya kitu tusimkatie tamaa, kila kitu kinawezekana. Kwa tusapotiane kwenye kazi zetu tu, hicho ndio cha muhimu. Tuache majungu, basi tufanye kazi. Yeah, hicho ndicho cha kuambia Tanzania.
Bwana ndugu yangu, shukrani sana. Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe kwenye kazi yako, akutangulie. Nafikiri next time tukitokea lolote tutakuja kutia nguvu kujua nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu wa wanasema wa mitindo.
Yes, karibu sana ndugu yangu, karibu tena.